Kufuatia mfululizo wa matokeo mabaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kupoteza michezo miwili kati ya mitatu na huku kutokuondoka na goli hata moja katika michezo hiyo yote walioicheza, mchezo dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Mtibwa Sugar na pia mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, huku baadhi ya watu wakiweka utetezi wa kuwa hali ya viwanja kuwa duni ni moja kati ya sababu kubwa ya timu yao kutokuweza kupata matokeo mazuri. Kadhalika malalamiko juu ya kubadili kwa mfumo mara kwa mara ambayo yameonekana kutokuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha wa Simba Pablo Franco Martin alisema alichokifanya juzi kutokuwapanga mastriker na kuwatumia viungo tu ni kutokana na mastriker hao kumwangusha kwenye mechi kadhaa, hivyo alitaka kuwatumia viungo. Pablo alisema mastriker hao wote watatu ni kama walipoteza hali ya kujiamini, ndio maana kwenye mazoezi waliamua kubadili mbinu na kutumia mfumo huo wenye false number 9. Alisema kuwaweka benchi, aliamini wakiingia uwanjani kuna kitu watataka kumuonyesha na kujituma zaidi na kufunga mabao, kwani hicho ndio kikubwa anachokihitaji kutoka kwao. Pablo Franco Martin katika mahojiano hayo alisema ya kuwa ukiangalia timu yangu katika kila mechi tunatengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao kutoka kwa viungo, mabeki na mawinga, ila shida ni kufunga bao, alisema Pablo Franco. Baada ya kuanza na false number 9 tulifanikiwa katika kuendelea kutengeneza nafasi za kufunga, tena zilikuwa zaidi ya 8, lakini bado shida ipo pale pale, kushindwa kuweka mpira wavuni. Hadi kufikia hivi sasa Simba wamecheza michezo takriban mitatu bila kuondoka na goli hata moja. Maana yake wamecheza dakika 270 bila kupata goli hata moja. Unahisi shida kwa kikosi cha Simba iko wapi? Endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo.